President and other leaders from other African countries who have joined us today as we mourn our third president, Deputy President, diplomats who have been here, ladies and gentlemen, wananchi wote, hamjambo. Your Excellency, I know that many of us will share my plight today. My plight today is just like a member of the clergy, either a father or a padre who is asked to eulogize a bishop, but not to talk about the bishop's religiosity or religion. I've been asked today to talk about our president, but without talking about politics. I don't know how to eulogize a politician without talking politics. The family of Mwai Kibaki, led by Jimmy, we are all with you as the nation of Kenya at this very, very sad moment when we say farewell to a great Kenyan patriot, Emilio Mwai Kibaki. But then, how did Mwai Kibaki come into where he came into? You know Mwai Kibaki as a youth, Mwai Kibaki as a student, Mwai Kibaki as an intellectual, Mwai Kibaki as a politician. The story was told to us by Jaramogi and Mwai that after KANU was formed in Kirigiti Stadium in 1960, a draft constitution had been presented there, had been prepared by the one Mr. Ojino Okeo, who was Jaramogi's secretary, and he died on his way back to Kisumu through a road accident at the escarpment. Then later on, Obote. I found Obote was campaigning with a very beautiful manifesto. I asked him, who prepared this manifesto for you? Obote said, there are some young men here in Makerere who are very good. Their leader is actually a Kenyan. Then Jaramogi said, I want to see him. He brought Mwai Kibaki. When he brought Mwai Kibaki, Jaramogi told him, I want you to do the same manifesto like this for KANU. And he prepared with his team that beautiful manifesto. And that's how Jaramogi now invited him to come and become executive officer of KANU. And that started the journey. We know Kibaki as a member of parliament for Donholm. You know Kibaki as a minister for commerce and industry, as a minister for finance, as a vice president, as a leader of the opposition, as a president, as a retired president. And now here we are saying bye-bye to him, a great Kenyan. Mwai Kibaki is a gentleman, a man of conviction, a man who loved perfection. You worked with Kibaki first in the opposition together as our leader. How he used to lead, how he would discuss the budget and come up with much more eloquent exposition of the budget, better than the Minister of Finance, and tell him how it should be done.
Kibaki will tell you these people don't know what they're doing. Bure kabisa. And when it's a lot of nonsense, he say, ni mavi ya kuku. But he was a gentleman par excellence. In the cabinet, we worked together. He would allow a lot of debate in the cabinet. And he also gave the ministers a lot of authority and power to run their ministries, so long as you do not get yourself involved in graft. The biggest enemy of corruption, Mwai Kibaki. And nobody is indispensable when it came to issues of corruption. So we have learned a lot from Mwai Kibaki. We came with almost a bankrupt economy and transformed it. At one time when we were living, it was rising at a rate of 7% per annum because of Mwai Kibaki. Because we have had also our differences. When one time, Kibaki got involved in an accident. Others, opportunists took advantage of that position. We never held it against Kibaki. At the time when we were negotiating post-election violence, the stocks had collapsed at Serena. Kofi Annan invited me and Kibaki for a meeting. We sat in the office of the president, President Kikwete, President Mkapa, Graça Machel, and Kofi Annan. We talked and talked. In the end, I said, I'm ready to come. And Kibaki then agreed. So when we agreed, we shook hands.
Wale marafiki zetu wengine wamezoea siasa ya zamani, watuambie ati walikuwa wananiambia ati nisifanye housing, ati nisifanye digital jobs, ati nisifanye hii ingine yote. Nikawaambia, mpango yenu ni gani? Ati tunapanga maandamano. Sasa niwaulize watu wa Busia, maandamano ni kazi? Si ni ujinga mtupu? So please, my friends, wale watu wangu wa upinzani, badala ya kusumbua watu na mpango ya maandamano, they should give us their alternative plan on how to create jobs for these millions of young people. Our plan is to create jobs using housing, digital jobs, ICT hubs. We are going to create export of labor. We are going to ensure that we have our special economic zones working, our county aggregation and industrial parks working, and mobilizing the whole agricultural sector to create jobs. What is their alternative plan? That is the big question. So, watu wa Busia, mimi nataka niwashukuru sana. Hiyo ndio mpango yetu ya kupanga ajira ya
Walisema hawataki kukua pamoja na, waliwekwa pamoja na Bungoma. Ati wakiwa wale wa Bukusu, wakati wanaenda kwa ile sherehe ya kutahiri, wanaleta shida mingi sana. Wanashika mteso, mtu mzima anatahiriwa na kwa nguvu. Wakasema wanataka wawe peke yao, sio? Hiyo ndio majadiliano tulikuwa nayo katika kule Bomas of Kenya. Shida ikawa kubwa sana juu ya hiyo mambo hii ya tohara. Ati mtu mwingine anasema, "Wewe ni mtoto mdogo, maana yake wewe hujatahiriwa." Hiyo si ni mpumbavu? Si ni mpumbavu? Si ni ujinga? Mimi naambia hao, ukivuka tu mpaka uingie Uganda hapa. Uganda hapa makabila mbili peke yao ambao wanatahiri. Wagishu ambao wanahusiana na Wabukusu na Wabakonjo. Bakonjo wako kule ile mlima wa Rwenzori peke yake. Waganda Wasoga, Wanyankole, Wabanyoro, Abatoro, Wakumam, Wateso, Wacholi, Walangi, Walugbara, wote watahiri. Hii mambo ya tohara ndio ya Bantu ya Kenya hii peke yake. Bantu pande ile hawatahiri. Hii mambo ya tohara ni kitu ni sana, ni kitu ya dini tu. Ilikuja dini ambayo ilipita huko Ethiopia, ndio ikaingia hapa Kenya kwa Mabantu hapa. Bantu hata ukiingia kule DRC hawatahiri. Hata ukienda kule Cameroon hawatahiri. Hata ukienda kule South Africa hawatahiri. Mambo ya tohara ni kitu kidogo sana. Ni mtu ambaye anachukua mambo ya tohara kama ni kitu kubwa sana ni mpumbavu. Mpumbavu sana. Kama ile mambo ya kutahiri ya kina mama. Nakwenda kukata kinembe ya kina mama. Alafu anafikiri amefanya kazi muhimu. Mjinga hiyo. Si ni ujinga hiyo? Nataka kutufundisha hao watu wa adabu ili waelewe. Ati Mteso hawezi kuongoza manake bado hajatahiriwa. Nani anasema kitu kama hiyo? Hiyo nilisema mtu kama huyo alaaniwe. Sio ni rushwa hiyo? Sio ni shetani hiyo? Sio ni shetani? Yeah. Sasa mimi nasema shida hiyo tumesikia na tutaangalia vile tutatatua. Sasa mimi nataka, nimefurahi sana kuona vile mmeweka kofia ya ODM. Tunataka kuimarisha chama chetu iwe na nguvu. Chama ndio ni ngao. Chama ndio ni mkuki. Chama ndio ni uta. Ndio mshale ya kushika hatamu ya utawala. Kama chama iko na nguvu, inaweza kushika hatamu ya utawala. ODM wakati huu ndio chama kubwa zaidi, ambayo wale wengine sio vyama. Vyama maana chama mpaka kiwe na sera. ODM ni chama ambayo iko na sera na vile vile mwongozo kamili ambayo imeandikwa na naweza kusema ODM inasimamia hii na hii na hii. Ujamaa ya kidemokrasia. Hiyo ndio sera ya ODM. Ujamaa.